Deliverance ni matokeo ya nguvu. Unahitaji compelling power itakayolazimisha uhuru wako. Hautakuwa huru kwa kuhurumiwa. Uhuru ni matokeo ya application ya nguvu. Power respects power. Nguvu za giza zinaheshimu nguvu za Mungu, sio maneno mazuri. Israeli walipotaka kutoka utumwani, Musa aliapply nguvu kwa pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, mpaka pigo la 10 ndo Farao anaruhusu watu watoke. Kunapokuwa na kifungo kwenye maisha yako au maisha ya mtu wako, unahitaji kuapply force, sio mara moja, sio mara mbili tena. You hit it and you hit it again until unaona matokeo ambayo unayataka. Musa alipoenda kwa Farao, alijaribu mazungumzo, alijaribu kuwa polite. You know, Mungu alinitokea akasema let my people go. Farao haumwambii maneno, Farao una apply nguvu. It takes power kumsilence adui. It takes power. Ndio maana maisha ya bila nguvu ni maisha ya kuonewa. Adui hatolewi na terminology za Kigreek, anatolewa na power. Issues ambazo unakutana nazo na elimu haiwezi kukusaidia, pesa haiwezi kukusaidia. Only power can settle the matters. Power respects power. Nguvu za giza zinaheshimu nguvu za Mungu, sio maneno.